Za kwetu. Ndio maana akasema kama jinsi mbingu zilivyo juu sana, ndivyo njia zake zilivyo. Tunamzoea Mungu, na tunapomzoea ndipo tunapoiondoa heshima yake. Ndipo tunapoiondoa heshima yake kwetu. Alafu tukafikiri kwamba yeye amefanana na sisi. Tukafikiri kwamba mawazo yetu sisi ndio mawazo yake na njia zetu ndio njia zake. Lakini kumbe sivyo. Kanisa lapaswa kukaa katika nafasi yake. Na ili kanisa likae kwenye nafasi yake, lapaswa kuitambua nafasi yake kwanza. Lakini cha kusikitisha ni kwamba kanisa halitambui nafasi yake. Na hiyo ndio inayopelekea kanisa kuharibu kweli ya Mungu katika wokovu tulionao. Lakini naamini Mungu atasema nasi leo. Niseme tu hivyo. Naamini Roho Mtakatifu yuko kazini na yuko mahali hapa, atasema nasi. Nataka tujifunze kitu kinaitwa msingi wa Mungu katika uumbaji wake. Msingi wa Mungu katika uumbaji wake. Mungu ana misimamo, principles, ana misimamo yake ambayo alijiwekea yeye mwenyewe na akaisimamia, na mpaka leo anaisimamia, na akaitekeleza, na mpaka leo anaitekeleza. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo nikiwa nina maana kwamba Mungu halali akaamka akaamua kufanya, alishafanya. Ndio maana wakati wa kumuumba mtu alimuumba katika ulimwengu wake yeye wa rohoni, akakamilisha ile kazi ya uumbaji, ndiposa akaja kumfanya mtu. Kile kilichokuja kuonekana katika ulimwengu wa damu na nyama kwamba ndio mtu huyo amefinyanga udongo, ndio huyo, kama tunavyosoma kwenye Biblia, tutaingia hapo, tutaendelea na hapo, ni kwamba tayari kilikuwa kimeshafanyika. Kwa hiyo Mungu sio kama mwanadamu kwamba anaweza akalala akaamka asubuhi ndio akasema sasa mimi nafanya hivi kwa sababu ndio leo nataka kufanya hivi. Akalala tena kesho akaamka akasema mimi nataka kufanya hivi kwa sababu leo nataka kufanya hivi. Ama akashinda akafika mchana akasema we, mimi mchana nataka kufanya hivi. Ama akafika jioni akasema nataka kufanya hivi jioni. Hapana. Chochote ambacho kinachoonekana kimefanyika ama kinafanyika kilikwisha fanywa, kilikuwepo katika ulimwengu wake wa rohoni. Sasa nataka tujifunze kitu na neema ya Mungu itutoshe kwa muda huu tulionao, mpaka tuje tufike mahali ambapo tutaona kusudi la wokovu ni nini. Ndio maana tunataka tuanze. Mungu aliset vitu vyake na akakamilisha, kama tunavyosoma katika Biblia siku ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, nitaanzia hapo. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari wa 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hii katika hatua hii Mungu anafanya uumbaji wake, alitangulia kumuumba mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo mwanamke huyu alipokuja kutolewa kwenye ubavu wa Adamu, alikuwa tayari ashakuwepo katika ulimwengu wa rohoni, lakini alikuwa udhihirisho wake haujadhihirishwa katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo alipokuja kutolewa kwenye ubavu wa Adamu, ndipo sasa udhihirisho wake mwanamke huyu katika ulimwengu wa damu na nyama ukadhihirika. Mungu alianza mpango ama alianza mipango yake ya kumfanya mtu atakaye kuwa na ushirika naye. Yaani tunaangalia hilo kusudi la uumbaji. Swali kwamba kwa nini Mungu alituumba? Hivi ilikuwa kwaje mpaka akawaza ni muumbe mwanadamu? Why? Alikuwa na shida gani? Alikuwa anatafuta nini? Alikuwa anataka nini? Leo hii mwanadamu anawaza ninunue gari, anatafuta ile gari kwa sababu ya nini? Lazima ana sababu. Najenga nyumba yangu kwa sababu ya nini? Na mengineo na mengineo. Sasa Mungu akaanza ama alianza kufanya mpango ama mipango ya kumfanya mtu. Mtu huyu alimfanya ili aweze kuwa na ushirika naye tangu mwanzo. Amina. Sasa tunaliona hilo kusudi la Mungu. Tutakuja kuangalia huo ushirika katika mapana yake. Lakini ushirika huu ambaye Mungu alikuwa akiutafuta na mwanadamu ni kuwa katika umoja. Na katika umoja huu ndio pale tunarudi aliposema mstari wa 27 kwamba Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Yaani ilikuwa mwanamke lazima aumbwe kwanza kabla kudhihirishwa baada ya Adamu kufanywa, kwa sababu kama angekuwa hajaumbwa asingekuwa kiumbe hai na asingeibeba pumzi ya Mungu ndani yake. Mwanamke angekuwa kama mnyama, mnyama kama vile simba, mbwa na kadhalika, kwa sababu kuna kitu kingekuwa kimepungua ndani ya mwanamke huyu. Kwa hiyo Mungu alitengeneza ule ukamilifu wa mwanamke wakati wa uumbaji wake kabla hajamdhihirisha katika ulimwengu wa damu na nyama. Sasa alipofanya hivyo, shetani naye akaja. Mungu na mipango yake mizuri tu pamoja na mwanadamu, yani kwa ajili ya mwanadamu. Mipango hiyo mizuri, shetani akatokea, akaja, akaiharibu mipango ile, akafuatilia na kuharibu. Kwa hiyo hiyo tunaiona katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3, tutaisoma baadaye, ni jinsi gani ambavyo shetani alivyoingilia kati ratiba na mpango wa Mungu. Sasa niliposema kwamba Mungu halali akaamka akafanya, kama sisi wanadamu tunavyoweza kumfikiria ama tukaona kwamba ndivyo alivyo, kwa sababu tunakuwa tumemweka katika kiwango cha uwezo wetu wa kibinadamu, ni kwamba Mungu alipokaa katika mipango yake hiyo na kuitekeleza, shetani alianza kufuatilia huo mpango wa Mungu juu ya mwanadamu, ama mpango wa Mungu kwa mwanadamu hapa duniani. Na ndiyo maana Ibilisi akamfuatia Hawa na kumdanganya. Sasa tumeona kusudi la Mungu la kumuumba mwanadamu ni kuwa na ushirika naye. Naenda polepole kwa sababu nataka kujenga msingi kwanza kabla hatujafika tunakotaka kwenda. Tumeona kwamba kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu ni kuwa na ushirika naye. Huu ushirika huu ni ushirika wa aina gani? Ushirika una maana ama tunauweka katika kundi la kuwa na ubia, partnership. Ubia, kwa sababu ninapoingia ubia na mtu, labda tunataka kufanya biashara, kwa hiyo tunakubaliana, tunaingia ubia, tuna saini contract ya mambo yetu tutakaofanya. Inategemea tunasaini kwa lawyer ama mahakamani ama whatever, lakini tunasaini ile contract. Kwa hiyo tunalindwa, yeye na mimi, sisi watu wawili tunabaki tukilindwa na ule mkataba. Kwa Kwa sababu ule mkataba ndio wenye maelezo yote juu ya kile ambacho tulikubaliana. Kwa sababu makubaliano ndio huzaa mkataba, na mkataba huja kuzaa agano. Hakuna agano pasipo makubaliano, na hakuna agano pasipo mkataba. Kwa sababu mpaka inafika mahali jambo linakuwa agano, ina maana kwamba limepita katika misingi ya makubaliano kati ya watu wawili, wakakubaliana. Ndipo sasa baada ya yote yale nini kila kitu, uendeshaji wao wa zile shughuli zao, watu wawili hao ambao wamekubaliana wanatembea sasa wakiwa wanalindwa na yale maelezo ambayo waliokubaliana, ambayo maelezo yale sasa kupitia wote wawili kuweka sahihi zao pale na shahidi kuweka sahihi wake, lile linakuwa ni agano tayari. Sasa mmoja akivunja agano, unakuta kuna tayari imeshajieleza kule ndani kwamba makubaliano haya yatatulinda, tutakwenda hivi, tutafanya hivi, bla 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 bla, kulingana na kile wanachotaka kufanya. Na itakapofika mahali mmoja wetu akavunja agano, basi hiki na hiki na hiki kinatokea. Yaani mkataba unakamilika katika kuangalia pande zote, nini kinachofanyika katika mwendelezo wa kazi ile na nini kinachofanyika wakati kazi ile inakoma ama inatakiwa kukoma ama mmoja anakwenda kinyume. Yote hayo yanakuwa kule ndani. Unaona, kwa sababu yale ndio yalikuwa ni makubaliano, mazungumzo yale walikuwa wakizungumza, wakazungumza, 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 wakakubaliana, wakaandika. Ndipo sasa wakaenda kuyaweka sasa kwenye maandishi, wakaweka sahihi. Kitendo cha kuweka sahihi watu wote wawili ni agano wamefanya. Kwa hiyo sasa unakuta tena hatuzungumzi tena kwamba ni makubaliano, hatuzungumzi tena kwamba ni mkataba, tunazungumza ni agano. Tuliagana. Na kiapo cha agano letu ni sahihi yako, sahihi yangu na wale mashahidi. Kama ni serikali huko, kama ni wakili nani, ndio anasema. Sasa mtakapokwenda, kama mmoja amekiuka, mtakwenda mtasimama mahakamani. Hao watu wanapoweka sahihi zao pale, sasa kama nilivyosema, ndio inakuwa ni agano. Kwa hiyo linapotokea tatizo, kinachokuja kuangaliwa sasa ni kwamba watu hao waliagana nini. Sasa ndio watu wako mahakamani sasa hiyo sasa yale makubaliano yao, kuna mmoja amevunja ama amekiuka, ameenda kinyume. Sasa inaonekana kwamba inaanza kuleta itilafu, vitu haviendi. Kinachorudi sasa, watu wanarudi, hawa watu waliagana nini? Wanarudi kwenye karatasi yao, ni mahakamani hapo ama ni wapi? Inarudi hata kwenye ndoa ndio mnarudi, mnaangalia, wanaangalia. Sasa huyu amekosea kwa sababu ameenda amekiuka. Kwa hiyo basi, kwa sababu yale yote ambayo yanayotakiwa kufanyika wakati mtu ameasi, ameharibu, amekiuka, yako kwenye maandishi hapo, hawatatolewa hukumu, kwa maana ya kwamba hawataamuliwa kuamuliwa kwa kitu kiwacho chochote ama kwa njia nyingine yoyote isipokuwa kupitia yale maandishi yaliyoko katika ile memorandum yao waliotengeneza, kwa sababu sasa yale ndio maagano yenyewe. Kwa hiyo hata wakienda mahakamani, hakimu atafuata ile, ndipo atasema okay, kwa sababu makubaliano yalikuwa ni haya, ndio mkaingia mkataba huu, kwa hiyo mmesimama kwenye agano hili na huyu amekiuka. Kwa hiyo mtu huyo itaangaliwa kama walikuwa wamekubaliana kwamba atakayekiuka ama atakayefanya hivi atapoteza labda haki yake yote. Ndivyo inavyoamuliwa sasa. Hiyo anapoteza haki yake yote kwa sababu ya kile ambacho alichokifanya. Sasa nilikuwa najaribu kufafanua, kujaribu kuelezea ili tuweze kupata kuelewa nini maana ya makubaliano, mkataba na agano, kwa sababu ndio tutasimama katika vipengele hivyo tunapoendelea kwenye masomo yetu. Naam. Sasa hiyo sasa ndio huo ubia sasa ambao Mungu ameingia na mwanadamu, na ni ubia huo sasa ndio ambao sisi wanadamu tunapoasi, Mungu haendi kuadhibu nje Ya yale makubaliano, ya ule mkataba na lile agano ambalo aliloweka na mwanadamu. Atarudi hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma ile sura ya pili kitabu hicho cha Mwanzo, ukisoma kitabu cha pili, sura ya pili mstari ule wa 7. Wacha niende mstari wa 15, hiyo nitarudi huko nyuma baadaye. Sura ya pili mstari wa 15, Biblia inasema, Bwana Mungu akamtoa huyu mtu. Bwana Mungu akamtoa huyu mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na aitunze. Bwana Mungu akamwagiza mtu huyo akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Hapo mwanadamu sasa ashaumbwa, ashafanywa. Ukija huku nyuma kwenye hii sura ya pili, kule mwanzo tuliona kuumbwa kwenye ile sura ya kwanza tulisoma. Sura hii ya pili mstari wa 7 anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akaiweka ndani yake. Inaelezea jinsi alivyomtengenezea mwanadamu mahali pa kukaa. Sasa unaona hapa mstari wa 7 inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Mungu sasa anamfanya mtu, na pale ndipo tunamwona Mungu akiwa anapuliza pumzi yake kwa mwanadamu huyu. Sasa ile pumzi aliyoipuliza kwa mtu huyu, pumzi ile alipuliziwa na Hawa pia. Namuita Hawa kwa sababu ndo alikuwa Hawa. Alipuliziwa na mwanamke aliyekuwa ndani. Katika ule uumbaji wake tuliona pale aliumba mwanamume na mwanamke, aliwaumba kwa pamoja. Alipopuliza ile pumzi yake ya uhai, alipuliza kwa wote wawili. Na ndiposa alipokuja kutoa agizo lile alisema na mtu, na mtu huyu ambaye alisema naye ndio yule aliyemuumba, na ndani yake kukiwa na mwingine ndani, na anampa maagizo hayo. Kwa sababu swali linakuja, Hawa alijuaje kwamba kweli Mungu alisema hilo? Si kwa sababu alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Alijuaje? Kwa sababu alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisikia, lakini sio akiwa katika ulimwengu huu wa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa hapa tuliposoma mstari wa 15 mpaka wa 16 mpaka wa 17 tunakutana na kitu ambacho nilichokuwa nikizungumza cha makubaliano. Makubaliano, mkataba na agano. Ndio tunakutana nacho hapa, kwamba Mungu sasa ameshamfanya huyu mtu, ameshamleta katika udhihirisho wa damu na nyama, katika ulimwengu wa damu na nyama. Sasa mtu huyu yupo, anamwambia sasa, nimekuweka hapo, maagizo yangu ndio haya. Matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa maelezo haya walikubaliana, na ndio maana Adamu wakakuwepo wapi? Kwenye bustani ya Eden. Kwa sababu baada ya kukubaliana hayo ndipo sasa Mungu anakuja anasema, wai Bwana, sio vyema mtu huyu akae peke yake, Kwa sababu sasa washaingia kwenye makubaliano. Sasa huyu anaingia kwenye utekelezaji. Na kwenye utekelezaji, kwa hiyo Mungu anaangalia mazingira yake sasa, ili aweze kutekeleza yale maagano tuliyokubaliana vizuri. Anatakiwa awe hivi, anatakiwa awe na hiki, anatakiwa awe na hiki, anatakiwa. Cha kwanza ambacho Mungu sasa akasema huu ndio wakati sasa wa kumtoa yule mwanamke ambaye alikuwa yuko ndani. Ndipo akamletea usingizi, ndipo akamtoa nani? Mwanamke huyo kutoka kwenye ubavu wa Adamu. Maana alisema hataweza. Sasa umefika ule wakati sasa wa hata sijui niseme. Hapo ndipo sasa panapoleta ile maana halisi ya mwanamke kuwa msaidizi. Kwa sababu ilipofika wakati wa tendo hilo kutendeka, kwamba huyu sasa nimemkabidhi, lakini atatendaje peke yake? Kwa hiyo lazima sasa niachilie ule uumbaji wangu ambao niliuhifadhi ndani yake, ambao wakati wake sasa umefika ili uweze kumsaidia. Ndipo sasa Hawa anaachiliwa huyo mwanamke. Akatoka, ndio huyo Biblia inasema kwamba Adamu mstari wa 19 anasema Bwana Mungu akamfanyizia kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone anawahitaji. Kila kiumbe hai jina lake alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama na kufugwa wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tunakuja pale sasa niliposema aliyefanana naye, kwa sababu hapo Mungu sasa unajua kama wangekuwa hawajaingia kwenye makubaliano, Adamu asingepeana wanyama majina. Ni kwamba washakubaliana sasa, Adamu anaingia kwenye utekelezaji sasa. Ndio maana sasa ile nguvu, mamlaka ya kumiliki ikawa inatenda kazi ndani yake, kwa sababu sasa anaingia kwenye utendaji baada ya kukubaliana. Ndipo sasa pale ndio Mungu akasema haiwezekani mti ukawa ndio msaidizi wake, mnyama ukawa msaidizi wake, hapana. Lazima au wakufanana naye. Na wakufanana naye ni yupi? Ni yule ambaye nilimfanya akiwa, nilimtengeneza, nilimuumba akawa ndani yake. Kwa hiyo tunaona ikaenda hivyo mpaka ndipo akaletewa usingizi, akalala, haya ubavu wake ukatolewa na tunamuona Hawa. Sasa hapa tunaona makubaliano hayo ya Mungu na mwanadamu kuhusiana na kumiliki na mamlaka ambayo mwanadamu amepewa yameambatana na mwanadamu huyo kukubali agizo ambalo Mungu amelitoa ama ameliachilia. Ndio maana ukienda pale kwenye mstari wa 15 tuliosoma hiyo sura ya pili, tunaona Mungu akitoa agizo lake kwa mtu huyu na kumwambia nimekuweka hapa, hii ndio mali yako, kila kitu fanya, tawala, miliki. Lakini unaona huu mti hapa, usije ukala tunda la mti huo. Sasa agizo hilo ambalo alilokuwa amepewa lilimtaka Adamu asimame kwa hilo. Mkataba kama nilivyoelezea unaozaa agano ni kwamba umebeba agizo kwa pande zote mbili za watu hawa ambao wanahusika kwenye mkataba huu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu kama Mungu anayo ya kwake anayokuwa amejithibitisha naye, na katika kujithibitisha kwayo ndio maana anasimama na kuwajibika kama Mungu kuhakikisha ameyatekeleza. Ndio maana Biblia inasema Yesu muongo na wala kamwe hatajuta, kwa sababu anatimiza na kutekeleza kila ambacho alichokisema ama alichokubali kwamba atafanya, kwa sababu ni makubaliano. Kama alisema atafanya hivi kwa mwanadamu, yeye lazima atafanya. Sasa swali linakuja, mbona huwa afanyaje? Ndio huko tutafika sasa. Kwa nini? Yeye sio mwanadamu, hasemi uongo wala hajuti. Lakini kwa nini inafika mahali hatuoni yeye Mungu akisimama kwenye nafasi yake? Yaani kwa maana ya mambo haya tunayojifunza hapa inaonyesha kwamba Mungu anashindwa kutimiza wajibu wake kulingana na makubaliano, mikataba na agano lake aliloliweka kwa mwanadamu. Kwa sababu kama anasema anasema kwenye Kumbukumbu 28, ukisikia sauti yangu na kufanya kwa bidii bla bla bla, nitakubariki uingiapo na utokapo na mengine mengi utakapo. Sasa amesema kwamba utakapofanya hivyo. Aha, sasa mimi nitakapofanya hivyo alafu asipofanya, nina haki ya kudai. Nina haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nisipofanya hayo aliyosema niyafanye, inaniondolea haki ya mimi kudai kitu kwake. Na hilo ndio teso kubwa linalotesa kanisa la Kristo leo. Na hilo ndio teso ambalo kanisa la Kristo leo tunaona linazurura kama vile limekosa matumaini, kwa sababu limeondolewa haki ya kumdai Mungu haki yake aliyoiahidi kwetu. Lakini Mungu sio mwanadamu, anasimama kwenye agano lake na kamwe hawezi kuacha kutimiza agano lake. Sasa tutakapoenda, Mungu atatusaidia mpaka tukifika kesho, nafikiri tutagundua kitu fulani ambacho kitatusaidia. Kwa hiyo tunaona Mungu hapa amempa huyu mwanadamu, huyu mtu agizo kwamba ailime, akae kwanza, akae kwenye nchi hiyo. Hii tuko kwenye mstari wa 15 sura ya pili. Akae kwenye hiyo nchi, aitunze, ailime hivyo. Lakini kuna masharti ya yeye kukaa hapo. Unajua kuna kitu mimi najiuliza, kwa mfano leo hii mtu anasema kwenye wokovu haiwezekani ukaishi hivi, sisi ni wanadamu, sisi ni nani na nini. Mungu hajaanza leo kutoa maagizo yake, alianza tangu na Adamu. Na kwa Adamu pia ilionekana kama inavyoonekana leo, alivyosema kwamba wewe, haya nimekupa nchi, kaa humo ndani, linda nchi hii, itunze, ni yako lakini itunze, uilime, uistawishe, ikawe vizuri. Hilo ni agizo ambalo alimpa mwanadamu. Leo hii kwenye wokovu anayo maagizo aliyotupatia namna gani ya kuenenda katika wokovu. Sasa Mungu hawezi kutoa agizo ambalo anajua kabisa liko juu ya uwezo wetu. Chochote anachokisema ama anachokiingiza katika maisha yetu ili tuweze kukitendea kazi liko chini ya uwezo wa kwetu sisi kama wanadamu, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba na ndio anajua ni uweza gani aliyoweka ndani yetu, ndani ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu mwanadamu anapofika mahali na kumsikiliza shetani, kama jinsi ambavyo Adamu walipofika mahali na Hawa wakamsikiliza shetani na kuondolewa ile haki, ndipo pale mwanadamu anafika mahali kwake inakuwa haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu tayari kuna mahali mtu huyu ameshaenda nje ya makubaliano. Kwa hiyo agizo hilo ambalo Mungu alilitoa kwa hawa watu ama kwa huyu mtu, ndio hilo tunaliona katika mstari wa 16, ambalo katika mstari huo wa 16 tumeona maagizo yote hapo, na nini asile, nini asifanye nini, tumeliona mahali hapo. Sasa alipotoa agizo kwamba nimekupa tunza, lima, fanya nini, agizo, Mungu hatoagi agizo bila kuambatanisha na adhabu. Ukiona mahali popote Mungu ametoa agizo, kuna adhabu ameitaja pia pale. Maana yake ni kwamba ukitembea katika njia zangu, ukisikia maagizo yangu na kutii amri zangu, bla bla bla, hiki na hiki na hiki kitafanyika. Lakini usipo, hili na hili litafanyika. Yaani ndio maana nikasema mwanzo kwamba Mungu halali akaamka ndio akasema nataka kufanya kitu. Yeye alishatengeneza tayari, ile iko pale. Ni mkataba upo na uko hai kati ya pande zote mbili. Kwa hiyo swala ni pale nyinyi watu wawili mtekeleze, Mungu atekeleze na wewe utekeleze. Hiyo ndio principle ya Mungu kwetu sisi wanadamu katika uumbaji wake. Sasa kwa sababu tumeshindwa, kwa sababu ya kumsikiliza shetani, tunamuingiza Mungu kwenye fungu la kibinadamu. Tunamuingiza Mungu kwenye fungu la mawazo yetu.
Kwa hiyo ule upeo wa mawazo yetu mahali ulikofika ndio tunamfikisha Mungu pale, alafu tunamtaka Mungu afanane na sisi. Hakuna kitu kama hicho. Ule mkataba unabaki pale na agano linabaki pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akatoa agizo hapa kwa mtu huyu. Amempa agizo, lakini mwisho anamwambia, aha, siku utakapokula matunda ya mti huu utakufa hakika. Hiyo ndio adhabu. Siku utakapokula utakufa hakika. Sasa kama ilivyo kawaida yetu sisi wanadamu, neno hili liliingia kwenye sikio la huku likatokea kwenye sikio la huku kwa Adamu, likaondoka likaenda. Na kama ilivyo kwetu sisi, hata leo sisi tunasema tumeokoka, lakini neno la Mungu, kweli ya Mungu, maagizo yake, amri zake, sheria zake zaingia huko zatokea huko. Hayo tunamfanya kama vile Mungu, yani tunaona kama vile hii haiwezekani Mungu. Adamu hawalidhania kwamba Mungu hatafanya, kwa jinsi akili ya kibinadamu ilivyo fupi. Walijua kwamba hamna. Kwanza hawajui kifo, hawajaona kifo. Sasa kifo ni nini? Ni kama leo katika wokovu tunaambiwa habari za jehanamu ya moto. Nani aliona jehanamu ya moto? Hamna mtu aliona, lakini iko. Iko. Na wanaokwenda kule ndio wanajua kwamba tulikuwa tunasikia lakini sasa tuko huko. Lakini inakuwa too late, hawezi rudi. Ndio hivyo sasa ilifanyika kwa Adamu. Ikawa too late, washakula tunda, Mungu hawezi kureverse. Alisema mtakapokula mtakufa. Alafu akaweka hakika, yani ni amina. Hakuna reverse. Na ndivyo ilivyo na kwetu leo. Tunafikiri kwamba ni utani, ni utani, ni utani. Mtu anakaa kwenye wokovu au anafanya mchezo, anafanya bla bla. Anafikiri kwamba anaweza akacheza na Mungu. Lakini siku ya siku inafika, mtu anakatika vu, anakufa. Hautaenda kumfuata tena Mungu kumuuliza, oh, nisamee, wakati wako umeisha. Yaani haya mambo ilivyokuwa mwanzoni kwenye uumbaji ndivyo ilivyo kwetu na leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaweka hiyo sheria, akaweka na amri hiyo, akaweka hiyo agizo, akaweka na hiyo adhabu ikaweko mahali pale. Mungu alivyotengeneza ubia wake na mwanadamu, alimuongezea mwanadamu uwezo. Aliposema kwamba amempa mamlaka katika ile Mwanzo ile sura ya kwanza tulisoma kule nyuma, ule ni uwezo ambaye Mungu amemuongezea mwanadamu ili mwanadamu huyu aweze kukabili na kutimiza lile agizo ambalo yeye anatupatia ama alitupatia ama angetupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaona wakati ambapo sura ile ya tatu tunaona shetani alipokuja kumdanganya Hawa, na ndivyo ambavyo walivyokwenda kuanguka, wakachukua Hawa akachukua akala akampelekea na Adamu naye akala, basi wakawa wameshavunja lile agano na Mungu. Sasa agano lilipokuwa limeshavunjika, hakuna kitu chengine kinachosubiriwa isipokuwa ni adhabu. Kwa hiyo mtu anakaa anasubiri adhabu yake. Adamu akafukuzwa kwenye bustani ya Eden na kifo kikaingia kwa mwanadamu. Haya, kwa kile ambacho walikuwa hawaamini kwamba kitatokea, kikatokea kweli katika maisha yao. Na mtu wa kwanza kutimiza hilo ni mtoto wake wa kwanza Kaini. Na ndio alitimiza hiyo adhabu kwamba kifo kikoje. Unaona? Sasa hili linatoka kwangu mimi. Kama niko kwenye Biblia sijui, sijakutana nayo. Lakini mimi huwa nasema natafakari sana, alafu naangalia, namtazama Abeli, namtazama na Kaini. Katika kuwatazama ninaposoma habari zao, ninajifunza ya kwamba mbegu iliyomzaa Kaini, yani Kaini kuzaliwa kwake kulitokana na mbegu ya uovu. Kwa sababu ndio mtoto wa kwanza aliyezaliwa baada tu ya anguko. Kwa hiyo ile mbegu ambayo shetani aliipanda ndani yao ndio ilizaa tunda lile. Na kwa sababu ilizaa tunda lile, tunda lile likatekeleza adhabu ambayo Mungu alikuwa amesema. Maana kile kifo, labda niseme hivi, kwa Mungu najua hakuna kifo kwa Mungu. Kwa Mungu kuna uzima. Kwa hiyo utekelezwaji wa kifo unatekelezwa Na yule ambaye tayari alishahukumiwa, ambaye shetani yeye tayari sasa, kama tukisema kwake alishakufa, kwa lugha ya rohoni ashakufa, kwa sababu kwenye nafasi yake ashaondolewa, hukumu yake ishapita, yeye anasubiri tu siku ya kwenda kuingizwa pale. Sasa yeye ndio anayeweza kuitekeleza ile. Sasa anapoitekeleza ile hukumu ama ile adhabu, inakwenda kutekelezwa kwa nani? Mtoto anazaliwa wa pili sasa. Shetani ile mbegu yake ashaipanda kule, mtoto anazaliwa wa pili sasa ndio Abeli. Kwa hiyo ile adhabu inaenda kutekelezwa pale sasa kwa wale ndugu wawili ambaye wametokana na moja mbegu ya uovu na moja mbegu sio ya uovu. Kwa hiyo ile mbegu sio ya uovu kuthibitisha kwamba jamani, ule uumbaji wa Mungu ambaye aliingia agano na mwanadamu aliposema kwamba utakufa, kwa hiyo ilibidi ile mbegu ife. Mbegu ife. Abeli akafa. Na kilichofanyika ni kwamba shetani alijua kwamba hawa sasa washanisikiliza wanaingia kwenye adhabu gani. Na katika ile adhabu ambayo wanaingia pale, kitu alichokuwa anafanya shetani ni kuhakikisha kwamba yeye anasimamia ile adhabu, kwa sababu adhabu ile ilikuwa, yani niseme kama nilivyosema, kwa Mungu hakuna kifo. Nizungumze kwa namna hiyo. Na Kaini akapokea laana. Sikiliza, Adamu alimkosea Mungu, alimwasi Mungu, lakini Mungu hakumlaani Adamu kwa sababu ilikuwa ni mbegu yake, ilitokana na yeye. Sio kama tunaelewana? Kwa hiyo Mungu hakumlaani Adamu, hakumlaani hata Hawa, alilaani ardhi ambaye shetani alisimama kwayo. Na alipolaani ardhi, alilaani ardhi ili kumtenga mwanadamu huyu na ardhi, kwa sababu alimwambia usile, ukila utakufa. Sasa kuthibitisha mauti yao ni kumtenganisha na ule uumbaji ambaye Mungu alimkabidhi mtu huyu mamlaka juu yake. Kwa hiyo Mungu akamtenga na hiyo. Kwa hiyo akaweka laana kwa ardhi. Lakini tunaona Kaini amekwenda kumuua Abeli, Mungu amemlaani Kaini. Kwa sababu Mungu hakuwa anamlaani Kaini, alikuwa analaani ile mbegu ya uovu ya shetani iliyokuwa ndani ya Kaini. Ile ilikuwa ni mbegu ya shetani. Na shetani kwa sababu alijua kwamba Abeli ni mbegu itokanayo na Mungu, kwanza ile alikuwa anaiua, yani kama vile kuiondoa ile mbegu ili kuharibu na kufuta mbegu ya Mungu duniani ili yeye abaki kutawala. Lakini Biblia inaniambia Abeli alipokufa, Adamu akamzaa Seti, na Seti ndio akaendelea kwenye ule uzao mpaka akazaliwa Nuhu. Tunaiona ile mbegu bora, mbegu ya uungu ikipenya. Ndio kila mmoja mwenye haki aliyepatikana kwenye dunia hii alitokana na mbegu ile. Ukifuata tu mkondo utaona alitokana na mbegu ile. Ndio maana nataka kusema nini? Naeleza haya kutaka kusema kitu kwamba Mungu hafluku. Mungu haamki asubuhi akakuangalia kwa sababu umepiga makelele sana, ukasema kwamba unajua kuomba sana, ukafunga sana. Kwa hiyo anasema basi sasa mimi nitafanya, nitabatilisha ratiba zangu kwa sababu yule amesema hivi. Hafanyi hivyo. Mungu ana principles zake na yeye anatembea katika maagano. Anatembea Mungu wa maagano, sio Mungu wa kufluku. Lakini leo tumeokoka, tunafikiri tunaweza tukamchukua Mungu tukamweka kwenye kipochi tukaanza kutembea naye. Kwamba nikitembea nikiona hiki naweza nikamwambia Mungu wewe fanya hivi. Nikiona wewe Mungu fanya hivi. Huyo sio Mungu. Labda tumembeba Mungu mwingine, lakini sio Jehova aliyeumba mbingu na nchi, sio yeye. Ni Mungu anayetangaza mwisho tangu mwanzo. Anautangazaje mwisho tangu mwanzo? Aliumba kabla hajafanya. Alimuumba mwanadamu kabla hajamfanya, kabla hajamfinyanga. Alipomfinyanga mwanadamu alikuwa tayari alishamuumba, ashampa mamlaka, ashampa nguvu, ashampa uwezo, ashampa umiliki. Haleluya. Tusifikiri kwamba tunaweza tukamdrive Mungu kwa maombi yetu. Hapana. Na sijasema tusiombe. Nataka kukufundisha principles za Mungu ili kanisa liweze kukaa sawa sawa na Mungu, liweze kumwona Mungu katika maisha. Tunatumia gharama na nguvu nyingi sana ya kumtafuta Mungu alafu hatumuoni basi. Kumbe iko gharama ndogo sana unaweza ukaitumia na ukamwona Mungu wewe akidhihirika katika maisha yako. Haleluya.
Glory be to God. Hallelujah. Tunamwona huyo agano ambalo Mungu amelifanya likavunjwa, alilifanya na mwanadamu likavunjwa. Mwanadamu anafukuzwa sasa kwenye bustani ya Eden, anaishi kama mkimbizi katika nchi yake mwenyewe, maana nchi hiyo hiyo alipewa, lakini kufukuzwa katika bustani ya Eden aliondolewa ile nguvu, mamlaka na umiliki na utawala na uweza ambaye alikabidhiwa Mungu au mwanadamu, na vitu vyote vikatiishwa chini yake. Mwanadamu alivyoondolewa vitu hivyo, ndipo hapo akawa mtumwa kwenye nchi yake mwenyewe aliyokuwa amekabidhiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapotaka kufanya jambo lake, Mungu anapotaka kufanya jambo lake huweka msingi kwanza, ndiposa aweze kuja kulithibitisha. Na msingi huo anaouweka ndio kama tulivyosema, unasimama katika mambo matatu: agizo, masharti na adhabu. Hata katika wokovu wetu tunasimama katika mafungo hayo matatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda katika Kumbukumbu sura ile ya 30, nataka tuangalie kuna agano lingine Mungu alifanya. Kumbukumbu 30 mstari wa 5 anasema, atakuleta Bwana Mungu wako uingie nchi waliomiliki baba zako, nawe utamiliki. Unaona maneno anayoanza nayo yale yale aliyosema umiliki. Alimwambia mtu kule amepewa kumiliki. Na hawa ni taifa la Israeli ambalo sasa linaletwa katika nchi ya baba zake Ibrahim ili waweze kumiliki. Anasema naye atakutenda mema na kukufanya uwe watu wengi kuliko baba zako. Kwamba alivyosema mkazaane na kuongezeka, ndio anasema hapa mtakuwa, yani atakufanya na utakuwa, yani unaenda ni mmoja lakini utakuwa watu wengi, kwamba utazaa na kuongezeka. Anasema mstari wa 6, Bwana Mungu wako atautahiri moyo wako na moyo wa uzao wako, ili umpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, upate kuwa hai. Na laana hizi zote Bwana Mungu wako atawatia adui zako na hao wakuchukiao waliokuwa wakikutesa. Nawe utarudi uitii sauti ya Bwana na kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo. Na Bwana Mungu wako atakufanya uwe na wingi wa uheri katika kazi yote ya mkono wako, katika uzao wa tumbo lako na katika uzao wa ng'ombe wako na katika uzao wa nchi yako, kwa kuwa Bwana atafurahi tena juu yako kwa wema kama alivyofurahi juu ya baba zako, ukiwa utaifuata. Sasa hapo ndipo panaanza kujenga ule msingi wa maagizo yake. Anasema mstari wa 10, ukiwa utaifuata sauti ya Bwana Mungu wako kwa kuyashika maagizo yake na amri zake zilizoandikwa katika chuo hiki cha Torati, ukimwelekea Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho zako zote. Huku mwanzo amesema mambo mengi. Ndio maana tunaona kule mwanzo alivyomuumba yule mtu akamwambia nakupa mamlaka ya kumiliki, mkazae, kuongezeka. Amefanya hivyo kwa Israeli. Amesema nitawatoa, nitawapeleka, haya mtamiliki tena, mtamiliki tena zaidi ya baba zenu, na mtazaa na kuongezeka zaidi ya baba zenu walivyozaa na kila kitu. Lakini anamaliza kuwaambia yale mazuri aliyowatengenezea, ndipo anakuja kuwaingiza kwenye haya yatafanyika kama mtafanya haya. Ndio anaingia kuambia hiyo ambayo tumesoma mstari wa 10 kwamba kama mtaenda mtashika maagizo yangu na amri zangu na bla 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 kama alivyoeleza, na mioyo yenu kama itanielekea mimi na roho zenu pia. Mstari wa 11 anasema, kwa maana maagizo haya nikuagizayo leo si mazito mno kwako, wala si mbali, si mbinguni hata useme ni nani atakayetupandia mbinguni akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Wala si ng'ambo ya pili ya bahari, hata useme, ni nani atakayetuvukia bahari akatuletee, aje atuambie tusikie tupate kuyafanya. Lakini neno li karibu nawe sana, li katika kinywa chako na moyo wako, upate kulifanya. Angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema, na mauti na mabaya. Kwa hivi nikuagizavyo leo kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka. Bwana Mungu wako apate kukubarikia katika nchi uingiayo kumiliki. Lakini moyo wako ukikengeuka, usipotaka kusikiza, lakini ukavutwa kando kwenda kuabudu miungu mingine na kuitumikia, na wahubiri hivi leo, hakika mtaangamia. Hamtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi uivukeayo Yordani uingie kuimiliki. Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, kumpenda Bwana Mungu wako, kutii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana aliyowapia baba zako Ibrahim, Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa kuna sababu za mkataba. Mungu anatoa sababu za mkataba wake kuingia na Israeli. Anasema sababu ni kwamba anataka Israeli wampende yeye tu. Na hapo anathibitisha na kuonyesha yeye ni Mungu mwenye wivu asiyetaka kuchanganywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo amejenga msingi wake kwenye kupendwa, hataki ushirika. Tunaingia tunaona masharti ya mkataba huu ambao anautengeneza yeye na hao wana Israeli. Mkataba wake na wao ni kwamba wasije wakageuza mioyo yao ikaenda mbali naye. Huo ndio mkataba ambao kwamba tunakubaliana moyo wangu utakuwa kwenu na nyinyi utakuwa kwangu. Ndio maana alitangulia pale mwanzo, tunaona tulipoanza kusoma mstari wa 5, tuliona alianza yeye kuwapa ahadi tu, alianza kuwapa ahadi ya kumiliki, ya kuongezeka na nini, lakini huku mwisho ndio tena anaanza kuambia sasa, msipofanya hivi kuna laana, mkifanya hivi kuna baraka na kuna uzima. Sasa tunaona hapo mkataba huu una masharti yake, na masharti hayo ni kwamba basi usije ukakengeuka, usije ukamwacha Mungu. Kwa maana yake ni nini? Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona pia katika mkataba huo kuna adhabu kwamba inapofika mahali nikashindwa kutekeleza hayo. Biblia inasema katika mstari wa 18 huu tumesoma, anasema uko wapi wewe? Akasema, na wahubiri hivi leo hakika mtaangamia. Hamtazifa. Hivi huyu Mungu anasema leo anakuanzia vizuri na kupenda, nitakupa hiki, utaongezeka, alafu mwisho anasema kwamba sasa mimi nashuhudia mbingu na nchi, usiponipenda. Ndio uelewe kabisa kwamba huu ni mkataba, ni agano, sio kwamba ni mzaa kwamba ukitaka nipende usipotaka niache. Hapana, amekuwekea na hapo anakuwekea adhabu usipofanya hivi. Yaani ameapa kabisa. Tumeona pale alipokuwa anatangaza adhabu kwa kina Adamu, aliapa akasema mtakufa, utakufa hakika. Ile hakika alikuwa ndio amegonga muhuri. Na hapa anaapa kwa kiapo cha mbingu. Kwa hiyo anaapa kwa nafsi yake mwenyewe ya kwamba anaishuhudia mbingu yake, anashuhudia uumbaji wote ulioko mbinguni, kwamba hawa wasipotembea katika njia zangu, wasiponipenda, wasipo mioyo yao kuambatana nami, watakufa. Hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo kila mahali tunaona adhabu ipo, ni ya mauti. Ndio maana anasema nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Uzima maana yake ni kwamba utakapoyatekeleza uzima unao, usipoyatekeleza unakufa na hakuna mjadala. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu ili atembee na taifa la Israeli ilikuwa kwanza lazima aweke mkataba na wao. Kwa Kwa Mungu hafluku. Yaani kwamba shetani ndio mwizi. Biblia inasema yeye ni mwizi. Kwa sababu hana chake, hata akija kwako haji kutengeneza mkataba wowote na wewe kwanza. Anao wanaotengeneza nao mkataba, lakini anapokuja kutaka kukuiba wewe, kukutoa kwenye ufalme wa Mungu, hatengenezi mkataba na wewe. Yeye anakuja ana grab, anauchukua moyo wako. Akiuchukua moyo wako, kwa sababu Mungu anautaka moyo wako. Yeye atakuchukua moyo wako, alafu anaweza akakuachia pesa zako, peleka kwa Mungu. Na hapo kanisa ndio limeshindwa kuelewa. Na leo hii ndio watu wanafikiri wanaweza kumhonga Mungu na nyumba zao na pesa zao na magari yao. Nasikia mtu ametoa sana. Huyu mtu ni mtoaji mzuri sana. Ametoa nyumba yake, ametoa gari yake. Moyo wake amempa Mungu. Kwa sababu kwenye moyo wake ndiko kuliko na mkataba. Kwenye moyo wake ndiko kuliko na agano kati yake yeye, sio kwenye nyumba yako, sio kwenye gari lako, sio kwenye pesa zako, ni kwenye moyo wako. Kwa sababu Mungu anakutaka wewe. Sikiliza, wewe usipotoa nyumba yako, nyumba yako haitaenda jehanamu. Usipotoa moyo wako utaenda jehanamu. Kwa hapo ndipo penye agano, ndipo penye mkataba, ndipo mahali ambapo Mungu anaposimamia. Ndio maana akawaambia wao taifa la Israeli, nashuhudia mbingu kwamba msiponipa moyo wenu, mauti inawafuatilia, mtakufa. Ndio Mungu huyo huyo wa rehema, na ndio Mungu huyo huyo wakati anapoingia kusaini mkataba, mkataba hauna cha kusema kwamba kwa sababu wewe ni mtoto wangu, kwa hiyo tunaweza tukapendeleana. Mkataba unasimama katika jambo lile linalotakiwa kutekelezwa. Ndio maana Adamu walipokula tunda la mti ule hawakuachiliwa wala kupewa simile, yani kupewa excuse. Na hapa taifa la Israeli hali kadhalika. Aidha watekeleze walipoacha kumpa Mungu mioyo yao. Sisi ni mashahidi, ukisoma habari za taifa la Israeli unaona mara leo wanapomwacha Mungu na kugeuka kuabudu miungu wanapigwa. Wanapomwacha Mungu akigeuka kuabudu miungu wanaingizwa kwenye mikono ya Midiani, wanaingizwa kwenye utumwa. Yaani walikuwa wanaishi maisha ya struggle kwa sababu moja tu, kila wanapoamua kumwacha Mungu wao, yale maagano yanaingia kazini, yanatekelezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo inatufundisha ya kwamba Mungu amesha set. Alipokuwa anaanza kutembea na taifa la Israeli alitengeneza agano. Na alipotengeneza lile agano lilibaki akienda nao na kuwakumbushia. Anakumbushia, ni kama vile unakaa, tunarudi kusoma agano letu tulikubaliana nini? Anaenda akikumbushia, wanaenda wakikumbushia, wanaenda wakikumbushia mpaka mwisho. Na sisi ni mashahidi. Wengi Israeli waliishia njiani. Kwa sababu gani? Walifikiri mzaha. Lakini Mungu ni yeye aliwapenda. Ni yeye aliwatoa Misri na ni yeye aliwaangamiza jangwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Musa ndio yeye alipewa kazi hiyo, akakabidhiwa kile kitabu cha agano. Wewe ndio utawatoa taifa la Israeli hapa, wapeleke mpaka uwaingize katika nchi ya ahadi. Lakini yeye pia aliposhindwa kusimama sawasawa na mapenzi ya Mungu, Mungu hakumpa simile na alimwambia na ikutoshe, hautaiona ile nchi, hautafika katika, nitakuruhusu uione. Njoo panda huko juu, ona ulikuwa uende pale lakini huingii. Ni Mungu. Sasa mimi siku zote najiuliza, tumefanya nini sisi zaidi ya Musa alichofanya? Musa alibeba taifa. Taifa. Wewe unabeba kanisa la watu watano tena wanakusumbua akili, wanataka kukuua na kukuua. Musa alibeba taifa la Israeli wakataka kumuua. Taifa la Israeli ndio lilifanya Musa kuingia Kanaani. Na leo kanisa linafanya wachungaji waingie mbinguni. Tumefanya nini kwa ajili ya Mungu? Hata Mungu atuspare, atuachilie, amwangamize Musa. Hatujafanya. Inatufundisha kwamba kuna agano ambalo Mungu amefanya nasi, twapaswa kukaa ndani yake. Matatizo yote yanayotokea yanayoendelea ndani ya kanisa ni udhihirisho tosha kanisa limetoka nje ya mkataba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuangalie mkataba mwingine Mungu alifanya na nani. Nenda nami katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 3. Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Haleluya. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, wow, bali awe na uzima wa milele. Hey, hizo ndio sababu za mkataba wa Mungu kufanya na mwanadamu ndani ya wokovu. Yaani mkataba wetu wa wokovu unasimama hapa kwenye andiko hilo, kwamba unasimama kwenye andiko hilo kudhihirisha ule upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Sasa anasema mimi kwa sababu hizo namtoa mwanangu, yaani naitoa nafsi yangu ya pili, ili kila mmoja atakayemwamini asipotee. Anasema hapo alikuwa anadhihirisha upendo wake kwetu. Ukienda mstari wa 17 anasema maana Mungu hakumtuma mwanawe mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Hii mstari wa 17 inatueleza kuhusiana na sharti mojawapo kwamba Mungu alikuwa na uwezo wa kutuangamiza pamoja na maovu yote ambayo alishatokea, lakini hakutuangamiza. Badala yake ametengeneza jinsi ambavyo anaweza akaireunite, akarudisha tena ama akarudiana na huyu mwanadamu ambaye walikuwa wameshaachana. Kwa hiyo ingia uokoke, mkubali Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, utapata uzima wa milele, utaondoka kwenye hukumu. Kwa hiyo la tatu anasema mstari wa 18 anasema amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Hey. Ngoja nisome tena, labda ni Biblia yangu inasema. Mstari wa 18, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Mimi sentensi sijui kama iko kwenye Biblia yangu peke yake, ya kwako iko tofauti. Kwamba ninapomwamini Kristo nimevuka hukumu. Ndio? Yaani ni kitendo tu cha kukubali kumpokea Kristo, ai, niko nje ya hukumu. Si ndio? Kitendo cha mimi kumkataa Kristo tayari nishahukumiwa. Ni mimi nimesema ama Biblia yangu ndio inasema hivyo? Wewe kwako inasema nini? Si ndio inasema hivyo? Ameshahukumiwa tayari. Kwa hiyo kuna watu wanatembea na hukumu. Yaani hiyo ni adhabu ambayo Mungu ameitangaza kabla hujaenda kwenye moto wa jehanamu. Mimi sijui kama hili andiko tunalielewa sasa. Shetani alipofukuzwa, shetani akaomba kwa moto ulitengenezwa, yani jehanamu ilitengenezwa kwa sababu ya shetani. Sasa hii angekuwa ashapelekwa kule, lakini ameachwa yupo, lakini ashahukumiwa tayari, anasubiri siku ya kutupwa kule. Na mimi mwanadamu ambaye eti nimemkataa Yesu nishahukumiwa, kwa maana nimefananishwa na shetani. Si ashahukumiwa? Na mimi ninayemkataa Yesu nimeshahukumiwa. Aha, wewe na shetani tuko sawa ama hatuko sawa? Kwa mtu ambaye hamuamini Kristo. Ni mimi nasema ama sio mimi? Ni Biblia inasema ama mimi nasema? Hajasema kwamba asiyemwamini atahukumiwa. Jamani, amesema ngoja. Amwaminie yeye hahukumiwi, maana si ameshavuka. Asiyemwamini amekwisha haya kuhukumiwa. Sasa mimi nataka unielewe vizuri sana kanisa. Tumekuwa wepesi wa kumwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu wakati tunaongoza sala ya toba kuingia kwenye wokovu. Lakini nguvu ile ambayo tuliingia nayo ndani ya wokovu ya imani, tukamwamini Kristo, kwa yani hivi nikaamini Kristo, huyu Yesu simuoni, simjui, lakini nimekusikia ukihubiri nikakubali, nikasema mimi namuishia Kristo, nikakubali. Lakini leo Kristo huyo mimi siamini kama anaweza kunipa ugali. Kuna kitu sawa sawa hapo ama kuna makosa mahali? Mimi nimeweza kukubali kumkabidhi Kristo maisha yangu, moyo wangu, kazi zangu. Mimi kama mimi naamini kwamba nikimkabidhi Kristo maisha yangu nishavuka hukumu. Eti Kristo huyo hana uwezo kunipa ugali. Anastahili kupewa maisha yangu ama hastahili huyu Yesu? Hastahili. Hastahili. Kama hana uwezo wa kunitetea katika maisha yangu hapa duniani, baada ya mimi kumkabidhi maisha yangu, hanistahili.
Hasa hili. Hasa hili. Hapo ndipo nataka kanisa lielewe kosa liko wapi, tatizo liko wapi, kuna shida wapi. Leo tunazunguka tunasema tumeokoka, tumemwamini Kristo Yesu, tumeokoka. Hivi huyu Kristo Yesu ameshindwa na vitu vidogo viharibikavyo akaweza kuchukua maisha yangu mimi? Kuna mahali pana tatizo. Kuna mahali pana tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna shida mahali. Tusije tukafikiri, na mimi nazunguka. Tusije tukafikiri kwamba tunamwamini Kristo kwa kukiri kwa vinywa. Hapana. Hapana. Biblia inasema katika Warumi, yaani kuna vitu Mungu atusaidie tuweze kuvielewa ili tuweze kujua maana ya wokovu ni nini na tuweze kuishi ndani ya wokovu huo. Biblia inasema katika Warumi sura ile ya 10 mstari wa 9, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Tuko watu wengi ndani ya wokovu, tumekiri tukapata wokovu, lakini tukakosa haki. Na hiyo ndio inatesa kanisa. Hivyo ni vitu viwili tofauti na vinatenda kazi ndani yetu katika utofauti fulani kulingana na mpangilio wake Mungu, kama jinsi ambavyo haki ilivyo na kama ilivyo wokovu. Ndio maana watu wengi waliookoka leo wako huko chini wanasubiri, washakufa, wameenda mahali ambapo hawakutazamia. Lakini walipokuwa duniani walijua tumeokoka, mimi nimeokoka naenda mbinguni. Ila kuna eneo ambalo alishindwa kukaa, alishindwa kukaa ndani ya haki yake, ndani ya Kristo Yesu. Kwamba haki yetu tuliyookoka haiko mikononi mwetu, iko ndani ya Kristo. Na ili niipate haki yangu ndani ya Kristo, kwanza yalipaswa nimwamini Kristo. Nimwamini, sio ili nipate wokovu, nilimwamini nikaokoka. Nitembee katika ukiri wa imani ili kumfanya Kristo athibitike katika maisha yangu, ndiposa haki yake ionekane kwangu. Sasa tumeokoka, lakini tumebakia hapo kwenye ukiri, hata tukapata wokovu, tukabaki hapo kwenye kuamini katika moyo, hatupo. Hatupo. Ndio maana tumebaki, maneno tunayo mengi ya ukiri wa wokovu. Shuhudia matendo yetu, shuhudia maneno yetu, shuhudia maneno ya vinywa vyetu, shuhudia tabia zetu. Hatujaokoka. Tumeokoka kwa sababu tumekiri kwa kinywa tukaupata wokovu. Biblia inaniambia waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Walioitwa wakaingia katika wokovu ni wengi sana. Leo hii kila mahali ukienda, mimi sijui hata uelewi tena wokovu ni nani, lakini tunazungumzia wateule ndio wanaoingia mbinguni, wale waliohesabiwa haki. Wewe sikiliza, hujanielewa. Wateule ndio wanaingia mbinguni, waliohesabiwa haki ndani ya Kristo Yesu. Na nahesabiwa haki pale mahali ambapo imani yangu nimeilaza kwake, ndiposa naondoka. Sikiliza, watu waliookoka wanabaki wakiamini kwamba Mungu atafanya. Lakini wateule, unapoingia katika hatua hiyo ya haki yako ndani ya Kristo kudhihirishwa, unaingia kwenye hatua ya kuwa na uhakika na Mungu wako uliyempokea. Oh, haleluya.
Leo liko barabarani linazurura, linamtafuta Yesu ambaye sijui walimpeleka wapi. Kwani ulimpokea nani wewe? Wewe si uliokoka? Maana yake ulimpokea Yesu Bwana Mwokozi wa maisha yako. Sasa ameingia kukaa na wewe. Haya, unazurura barabarani unamtafuta nani? Wanaitafuta haki walioipoteza. Wokovu wanao kwa sababu wanakiri, lakini wameipoteza haki, kuhesabiwa kwao, kuipata ile haki ndani ya Kristo wamekosa, wamepoteza, kwa sababu vile vipengele ambavyo kama kanisa twapaswa kuishi kwayo tunakuwa hatuishi hivyo, basi tunapoteza ile haki yetu. Haleluya. Anasema ambaye narudi kule kwenye Yohana sura ile ya 3, ambaye amemkiri Kristo, amempokea Yesu, amevuka, hahukumiwi tena. Lakini asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Ninachojifunza hapa ni kwamba wenye dhambi ambao hawajaokoka watasomewa, matendo yao yatasomwa na yataonekana pale. Lakini mimi ambaye niliyeokoka nimeshahukumiwa tayari, kwa sababu nimeacha kumwamini Kristo. Kwa sababu nimeacha kumwamini Kristo. Yanipasa kufanya nini ili niondoke katika hukumu hiyo? Yanipasa kurejea, kugeuka na kumwamini Kristo. Kumwamini Kristo kuna vipengele vingi, Mungu anisaidie kama nafasi itatosha nitavieleza vyote huko mpaka hiyo kesho. Lakini kumwamini Kristo ni pale mahali ambapo mwanadamu huyu kwake yeye, hata kama jambo fulani halijafanyika kwake, hata kama kuna tatizo fulani kwake, hata kama kuna maumivu fulani kwake, kwake yeye maumivu yale hayapo, tatizo lile halipo. Sijui kama naeleweka. Linakuwa halipo. Halipo kwa sababu gani? Kwa sababu lipo. Yaani utaniambiaje halipo na wakati lipo? Mimi napita kwenye matatizo alafu unaniambia tena tatizo halipo. Kwa nini? Linakuwa halipo kwa sababu mimi nakuwa silihesabu lile tatizo. Umeona? Silioni kwa sababu ndani ya lile tatizo namuona Kristo. Hiyo ndio inayozungumziwa imani ya kumwamini Kristo, kwamba ninapomwona yeye ndani ya tatizo, ina maana kwangu mimi ile tatizo halipo, amelibeba yeye. Na kwa sababu amelibeba yeye na mimi nina uhakika na yeye, basi lile jambo linatimizwa bila mimi kujua, tena bila kustruggle, bila kuhangaika, analitimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama sasa nikisema bila kustruggle, simaanishi kwamba bila kuomba. Nitaomba, lakini maombi yangu yataambatana na uhakika ulioko ndani yangu kama Bwana amefanya. Kwa hiyo nitaomba pasipokuwa na mashaka, nitaomba pasipokuwa na wasiwasi, nitaomba pasipokuwa na moyo wa ukengeufu ndani yangu, na nitaomba pasipo kumwekea masharti. Yaani hiyo inakuwa ni lifestyle, aina ya maisha ambaye kanisa linatakiwa liishi. Maana yake ni kwamba unaishi hivyo, unafika mahali unakuwa huoni tena kitu kinachoitwa tatizo. Ni kweli yanakuwa yapo, lakini yakija kwako yanapita, yanapita. Kama vile ukidondosha mafuta kwenye maji ama ukidondosha maji kwenye mafuta, unaona kabisa kwamba limejitenga, haiwezi kushikamana kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Sasa ndivyo inavyokuwa, ama ndivyo tunavyotakiwa kuwa, kwamba lile tatizo linapokuwa sasa limetokea kwangu, Kutokana na jinsi mimi ninavyojua na kuwa na uhakika na Kristo Yesu kwamba yeye anafanya na ameshafanya, basi lile tatizo ghafla linageuka kuwa maji, tone la maji lililodondoka kwenye mafuta, ambapo hata likafanya nini haliwezi kushikamana na haliwezi kuwa kitu kimoja na haliwezi kubakia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwamba litaondoka. Hayo ndio maisha ambayo kanisa tunatakiwa kuishi nayo. Ndio anazungumzia hapa kwamba ambaye anayeamini amesha hahukumiwi na yule asiyeamini amekwisha hukumiwa kabisa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Mstari wa 19 anasema, na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni na watu wakapenda giza kuliko nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Ili agano ambalo Mungu amelifanya na kanisa, Mungu amefanya agano hili na akatamka pia kuhusiana na adhabu ambayo tumeona adhabu tayari mtu anakuwa ameshahukumiwa. Unatembea unasema umeokoka, lakini tayari unatembea na hukumu ndani yako. Tutakuja kuingia ndani na utanielewa vizuri. Unatembea na hukumu. Kwa hiyo nataka niseme na wewe kwamba usijifariji kwa sababu unasema umeokoka. Usijifariji kwa sababu unakuja kanisani. Na usijifariji kwa sababu una kibali kwa mchungaji wako. Usijifariji kwa hilo. Bali pata faraja wakati ambapo utajenga msingi wako wa wokovu katika hili ambalo tumelisoma hapa kuhusiana na kukiri na kuamini. Kwa sababu ukiri wako lazima uambatane na imani. Sasa imani tunayoizungumzia, hatuzungumzii imani ya Blue Band na mkate na chips na kuku, hapana. Lakini mtu kusema tu kwamba namwamini Mungu yeye atanipa mkate, hapana. Hivyo ni vitu, yani hivyo kwanza mimi sihitaji hata kuishi kwenye imani ya kutafuta chips. Sasa si chips ni chakula? Mbona kwani wenye dhambi wanaishi kwa imani ndio wanakula chips? Kwa nini mimi niishi kwa imani ndio nile kuku? Bwana Yesu asifiwe sana. Sihitaji kuishi kwa imani ili niweze kupata hivyo. Kwa maana yake ni nini? Nasema hivyo ni vitu minor, ni sufuri, kwa sababu yeye ni baba yetu. Tunahitaji kula, atatulisha. Lakini yani atatulisha kwa maana kwamba atatutengenezea njia bora kama ni ya kazi ya nini tuweze kuishi. Lakini nazungumzia imani ambayo inakujengea wewe uhakika wa huyo unayesema uliyempokea. Usiseme tu kwamba umempokea Yesu alafu ukakaa, sijui niweke kwa namna gani. Useme kwamba nimempokea Yesu alafu ukakaa huyo Yesu leo hii ukiulizwa, na napenda sana kuuliza hilo swali, nipe sababu tatu za msingi kwa nini uliokoka, kwa nini ulimpa Yesu maisha yako. Watu wengi hawana majibu. Wanakosa majibu kwa sababu hawamjui waliompokea. Hawamjui waliompokea kwa sababu walienda kwake kwa sababu walikuwa wanatafuta mkate. Si wako walienda wakati ule wakimfuata Yesu walikuwa wanatafuta mikate na samaki. So waliona miujiza ile wakaanza kumfuata. Alipata wafuasi wengi sana. Wewe miujiza kama inatendeka hapo, kanisa hili itajaa na mtabomoa uende huko nyuma. Wanatafuta mikate na samaki. Lakini huo sio msingi wa agano letu na Mungu. Msingi wa agano letu na Mungu ni huu: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Huo ndio msingi, kwamba Mungu mpaka akaitoa nafsi yake kuja hapa duniani kwa ajili ya kunitafuta mimi na wewe, sio ili anipe chakula nile. Maana aliponiumba alijua nitakula, alinipa na portion yangu hapa. Sikiliza nikueleze kanisa, kuna kitu ambacho pia unahitaji ukifahamu. Kama tulivyoanza na somo hili tukaangalia pale kwenye utangulizi kwamba Hawa alikuwepo ndani, aliumbwa katika ulimwengu wa roho.
Nataka niseme na wewe pia. Watu wengi wanafikiria kwamba walitoka na mwanzo wao unaanzia pale alipowekwa tumboni mwa mama yake. Hapana, sikiliza. Ulikuwepo. Ulikuwepo. Na kuwepo kwako ulikuja kuingia kwenye udhihirisho wa damu na nyama ulipozaliwa. Lakini wakati ulipoumbwa, wakati Mungu anakutengenezea wewe mazingira katika ulimwengu wa roho ili kukuachilia uje kuishi katika ulimwengu wa damu na nyama, hakuwa anakutengenezea mazingira ule uje huko duniani ukazurure, uishi kwa ajili yako, uje kutafuta pesa, uje usijue kufanya nini, usome. Vyote hivyo vipo kwa ajili yetu hapa mwilini. Hakukuachilia ili uweze, oh, nimefika miaka 20 sijaolewa, nimefika miaka 25 sijaolewa, miaka inaenda nazeeka. Hujaletwa hapo kwa ajili ya hiyo. Liko kusudi la kuumbwa kwako. Na watu kwa sababu ya kutokujua chanzo cha kuwepo kwao, sio rahisi kutambua kusudi la kuumbwa kwake. Tuko katika wokovu lakini hatuelewi hata kwa nini. Sasa ndio maana watu tunageuza na wokovu kwamba ni wa kanisa ile, ni wa dini ile, ni wa hapa, ni wa pale. Hapana, hapana. Wokovu ni wa kwako binafsi. Ndio maana nikasema jenga msingi wa wokovu katika kumwamini yeye ambaye unayemjua, uliyemwamini. Wako watu wanakaa makanisani, mimi sijui hapa kwako kama wako ama hawako. Wanakaa makanisani lakini hawamjui Yesu, pamoja na kwamba wanamkiri Kristo, lakini hawamjui. Kwa sababu ili kumjua Kristo, ndio hapo tunaporudi pale kwenye kuhesabiwa haki. Unahesabiwa haki katika kumjua yeye. Na unamjuaje yeye? Unamjua baada ya kuexperience uweza wake katika maisha yako, kwamba umetambua ya kwamba kusudi la kuumbwa kwangu ni nini, nami nikaishi katika kusudi hilo. Kusudi la kuumbwa kwa mwanadamu katika asilimia kubwa ya wanadamu. Wakati Mungu ananifundisha hilo somo, nilichoka akili. Akasema asilimia kubwa la wanadamu ambao wamekwisha ishi na wamekufa, na wale ambao wanaendelea kuishi wameondoka, wale wengine pasipo kulijua kusudi la kuumbwa kwao, na wengine kushindwa kulitimiza. Na wengi wanaishi leo pia hawalijui kusudi la kuumbwa kwao, na kwa sababu ya kuto kulijua kusudi la kuumbwa kwao hawawezi kulitimiza. Kwa hiyo watu tuko duniani kama wazururaji fulani ambao hatuelewi ni nini. Mimi nikasema ndio maana yake ni kitu gani hichi? Ndio akaanza kunifundisha hiyo structure ya uumbaji. Akasema mlikuwepo, niliwatoa kwenye enzi yangu mimi, nikawaachilia duniani. Na wakati nilipokuachilia, sasa kana nanipa mfano wangu mimi, nilipokuachilia wewe, nilikuachilia nikiwa nimekupa kila kitu ambacho unastahili kuishi nacho kwa ajili ya kutimiza kusudi la kuumbwa kwako duniani. Haya. Akasema nikakupa package yako,
Yeah. Amen.
nilikupa kikapu chako, nikakukabidhi. Akasema walikuwepo na wengine pale ambao wakati wao wa kuachiliwa ulikuwa haujafika. Waliiona siku ya kuachiliwa kwako wakakufurahia, kwa sababu unaenda kutimiza kusudi la kuumbwa kwako kwa ajili ya kusimama kwenye nafasi yako. Akasema nikupa kikapu chako, na kikapu hicho nilichokupa nimeweka kila kitu kinachokuhusu wewe katika maisha yako hapa. Elimu yako iko ndani, mume wako huko ndani. Ndio nilikuja kugundua jamani, ndoa nyingi 90% ni ndoa feki mbele za Mungu. Sijasema mkachane na wake zenu wala waume zenu. Msije mkasema alikuja hapa akasema tuachane, huyo sio mke wangu. Hapana. Mimi nawaambia, mimi niliogopa nikasema Yesu niache niishi nikutumikie. Huko duniani kuna mambo mengi, lakini utayafahamu ukiujua ulimwengu wa roho. Ha? Akasema mume wako yuko hapo kwenye package. Sasa sisi tunaenda kuolewa na hey. Hey. Watoto wako wako humo. Yaani maisha yako yote tangu siku nilikuachilia mpaka siku unarudi kutoa ripoti yako huku kwenye kikapu. Sasa ikawaje? Akanambia sasa asilimia kubwa ya watu waliokufa ambayo na wengine wanaishi. Ile kusudi la kuumbwa kwangu ndio limebeba hatima ya maisha yangu. Kwa sababu hatima ya maisha yangu sio ule utajiri wangu hapa duniani. Hatima ya maisha yangu ni uzima wa milele. Kwa sababu baada ya kila kitu hapa duniani unategemea nini? Kwenda motoni? Nategemea kwenda katika uzima wa milele. Kwa hiyo lile kusudi la kuumbwa kwangu ndio limebeba hatima ya maisha yangu. Kwamba ninapoishi katika kusudi hilo nina uhakika wa kuingia mbinguni. Kwa sababu ndiyo kuishi kwangu. Ndio niliachiliwa kwa ajili ya hilo. Ili nikimaliza narudi sasa kwenda kutoa report. Sio kama mnanielewa. Ili usiache, usizurure huko duniani. Elewa malengo ya kuishi kwako. Wakaniambia asilimia kubwa ya package ambayo niliwawekea aisee zilishaibiwa. Nikauliza ziliibiwa wapi? Akaniambia kuna boda, mpaka. Huku juu ndio ufalme wa Mungu, ulimwengu wa rohoni wa Mungu. Na hapa nitaita ni transition, ni hatua ya usafirishaji. Na hapa ndio kwenye utendaji wa kusudi la kuumbwa kwangu. Nimekabidhiwa hapa. Nikaambiwa watoto wenzako wakapiga kelele wakasema nikaonyesha watoto wengine wamekaa hivi wananifurahia, wengine wanacheka. Wakasema bye. Na sisi tutakuja, tutakukuta. Nikaingizwa kwenye kiuno cha baba yangu kama mbegu. Kwa hiyo kuzaliwa na sirini ulikuwa ni mpango wa Mungu. Alikusudiwa yeye asimame kama baba yangu, na Lidia kama mama yangu alikusudiwa asimame kama mama yangu, kama alivyokusudiwa Mariamu kubeba mimba ya Yesu. Alikuwa anatimiza kusudi la kuumbwa kwake. Nikapewa, nikaingizwa kwenye kiuno cha baba yangu na kikapu changu ndio nimeingia huko, ndio mbegu. Niko hapa sasa, nishahamishwa kule, niko hapa sasa. Nimeingia kwenye kiuno cha baba yangu. Baba yangu anaabudu mizimu. Baba yangu ametoka kwenye ukoo wa uchawi. Baba yangu hamjui Mungu, ni mlevi. Baba yangu ameoa wake 20, sijui 5, sijui wangapi. Baba yangu anaishi katika maisha yasiyompendeza Mungu, ni mdhulumaji. Mbegu hii iko ndani ya kiuno hicho, mahali ambapo nafsi ile inamilikiwa na shetani. Inapokuwa ndani ya kiuno kile, na wakati shetani anamiliki pale, ndipo nipe hii. Wakati ambapo sasa niko kwenye kile kiuno, shetani amekaa hivi, hichi kikapu kimebeba nini huku ndani? Huyu ni daktari. Wanachukua ule daktari. Huyu ni mtumishi tena, huyu atakuja kuwa kichaa kabisa kwenye. Huyu atatupiga sana. Ndio huu utumishi hapo. Utumishi unaondolewa. Niko kwenye kiuno bado ni mbegu. Niko hapa kwenye hatua ya usafirishwaji. Huyu atakuwa tajiri sana. Haya, shetani anaitwa mwivi. Biblia inamtaja hivyo katika Yohana sura ya 10. Mwivi, muuaji, anaiba na anaua hatima za watu. Watu hawaelewi. Shetani haji kuiba gari lako, hana shida na gari lako, si anao wapatia watu wake. Tena magari mazuri kuliko hata ile lako ambalo unazurura nalo hapa ambalo aliweza hata mpaka lipigwe handle ndio wake. Ana magari mazuri anawapa watu wake, ana nyumba nzuri anawapa watu wake. Wacha hizi kwetu rumbili tunazohangaika nazo. Lakini shetani ana shida na hatima yako. Kwa hiyo anapoingia na kuchukua vile vitu ambavyo vimebeba hatima yako, sio kwamba anakuonea wivu, hapana. Kama umeokoka na unadanganywa kwamba shetani anatuonea wivu, hana shida na sisi, ana shida na hatima ya maisha yetu. Anachukua zile, anaona huyu tukiondoa hii, tukiondoa basi wanaiba, wanaiba, wanaiba. Kule kwa shetani kuna store yake, kuna safe kama ilivyo na mbinguni. Wanachukua wanaenda kuweka kwenye safe yao. Hapo niliingia kwenye kiuno cha baba yangu ikiwa nimebeba kikapu changu kilikuwa kimejaa kila kitu. Nimetolewa kwenye kiuno cha baba, haya na mama wamekutana kimwili, nimeingia mimba. Kisha dondoshwa robo ya vitu vyangu, naingia kwa mama yangu sasa. Kule nako mamangu kwao nao wana mizimu ya kwao. Mamangu naye ana mambo yake na mambo korokoro chombo.
Wale walioko kule tena nao wanasema, hey, huyu aliyeingia huku ni nani? Tunaweza kumwahi vipi kabla hajazaliwa? Wanaangalia huku kuna nini na nini. Haya, wanachukua. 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 Nikiwa tumboni mwa mama yangu nabaki labda na robo tu. Robo tatu zishachukuliwa. Ama nabaki na nusu. Nusu zimeshachukuliwa. Nabaki nazo pale. Sasa wakati nilipokuwa naachiliwa nikiwa hapa juu, niliambiwa na kutuma unaenda katika nchi ya Amerika. Huko ndio kwako utakapokwenda kuishi ukatimize kusudi langu Amerika. Natoka hapa nikiwa nafurahia na kikapu changu, naenda Amerika, naenda Amerika. Naingia haya, nimeingia kwenye ndege ya kwanza, kiuno cha baba yangu. Nimekwenda ndege ya kwanza lazima ipite kwenye destination yao ya nchi yao ndio ingie kwenye, naingia kwenye tumbo la mama yangu. Nimeingia kwenye ndege nyingine. Naenda wapi? Naenda duniani. Ndio nimeambiwa nakuja. Wapi? Mahali kunipangia Mungu nitaishi na kutimiza kusudi la maisha yake, la maisha yangu. Nimefika pale, nafika miezi 9. Kwanza hata kabla hajafika miezi 9, mimi niko kule ndani nafurahia kwa hivi nyinyi mnaelewa kwa nini mtoto anapiga mateke tumboni mwa mama? Hivi mnaelewa ni kwa sababu gani? Oi. Anataka kutoka maana anajua ana agenda. Anataka kutoka na inapofika wakati wake miezi 9 ikifika, hey, inafika wakati ule ni kwamba sasa ni juu teke moja anatoka. Akishazaliwa. Hey, mbona niliambiwa naenda Marekani? Ukishuka airport ndege yoyote, ukienda kama unaenda nchi fulani, hata ukiwa bado uko kwenye ndege, ukifika pale airport mkishatua tu utaiona jina la nchi limeandikwa pale kwamba welcome to, kama ni vile Dar es Salaam airport hivyo Tanzania bana. Sasa tangu uko ndani ya ndege ndio unataka kutoka, unaona kabisa tumeshatua. Kwa hiyo sasa naingia nchi fulani. Sasa unashangaa mbona mimi niliambiwa naenda Marekani, lakini nimetoka naambiwa welcome to Tanzania. Sasa huku Tanzania ni wapi? Haya. Sasa hiyo sijui kama nishaibiwa. Kwa sababu vile vilivyoibiwa ndani yangu vingi havitagundulika katika uchanga ule. Vitakuja kugundulika vingine wakati wa utu uzima. Wakati vinapotakiwa kuingia kwenye utendaji, hapo ndio utaona hamna kitu. Kuna watu ambao wameumbwa, wamezaliwa na wamebebeshwa kusudi la kukaa kuwa watu fulani kwa ajili ya kitu fulani, lakini hawako huko, wako kwenye wrong destination, katika maeneo tofauti na pale walipotakiwa. Na katika kuwa kwenye wrong destination hawawezi kutimiza kusudi la kuumbwa kwao, maana siko waliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni daktari, nimesomea udaktari. Mimi siwezi kwenda darasani. Yaani hata darasani afadhali, achana na mambo ya darasani. Kwamba ni ile nini utendaji wangu wa kazi wa udaktari nikaenda nao jikoni kutaka kwenda kuutendea kazi. Haiwezekani. Maana ile utendaji unatakiwa utendeke wapi? Hospitali. Sasa ninapojikuta kwamba siko hospitali, niko jikoni ama niko darasani. Sasa darasani nitafundisha, labda niko garage kwenye kutengeza magari. Sasa nitafanyaje kazi? Vifaa, elimu nilionayo sio ya magari. Huku mimi ni binadamu nakutana nao kwa ajili ya matibabu, huku nakutana na magari, sielewi kitu chochote. Sasa hiyo ndio hali inayotokea kwamba mimi nitakiwa hivi, lakini mbona sasa nimetokea hapa ndio hivi. Sasa katika lugha ya rohoni, katika lugha ya rohoni na lugha ya mwilini ni kwamba katika lugha ya mwilini mtoto anayetambulika yuko hai akishazaliwa ni yule anayelia, si ndio? Wamama mlishazaa, asipolia anapigwa yule mtoto, pigwa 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 mpaka alie. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika ulimwengu wa rohoni mtoto huyo amepoteza direction. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto huyo amepoteza nini? Direction. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliambiwa nashuka Marekani, mbona niko Tanzania? Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama mnanielewa. Mimi nikamwambia Mungu, hii elimu ni juu sana, sielewi. Sielewi. Akasema watu wengi wamepoteza hatima zao, na kwa sababu sasa alisema hatima zetu sasa tunazirudisha ama zinarudishwa wakati tunapoingia kwenye wokovu. Kwa maana kwamba zile ambazo shetani ameiba anaenda kuwagawia watu wake wanaokwendaga kwa waganga. Mtu anaenda kwa mganga, sina mume. Mume wako alishaibiwaga kule kwenye kikapu chako, akapelekwa mbali kule, anaenda mwanamke kwa mganga, hana mume, siolewi, si bla bla bla, anambia tena utafanya harusi nzuri kama nini. Haya, anaenda kuchukuliwa mume wako kule alikofichwa, ndio anapewa yule mwanamke. Yaani ulimwengu umekorogwa, lakini huwezi kujua katika ulimwengu wa damu na nyama ni vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho, effect yake mama nini ile udhihirisho Wa uharibifu wake unafanyika katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo watu wanaishi wanahangaika, lakini kwa kutokuelewa wapi tuliharibikiwa. Sasa wengine baada ya kuibiwa hivyo, kile kidogo alichobaki nacho sasa kinakwenda kumalizwa katika aina ya maisha anayoishi. Yeye anaishi kwenye mambo hayo na hayo na hayo, anaenda kwa mganga, anaambiwa yule anaona nyota yake ni kali sana. Ndio wanachukua tena vya kwako. Wewe unaenda kutengenezewa. Akaniambia mtu anasema anaenda kwa mganga kwenda kurudishiwa nyota yake. Shetani hana nyota ya mtu. Kitu ambacho kinatamkwa nyota kwa shetani ni ile hatima ambayo ulitoka nayo huku. Kule wanaiita nyota. Maana huwa inaonekana ndani ya mtu. Akasema ukienda kwa mganga hata kama ulipoteza, akasema wamepewa hao wachawi waganga wamepewa nafasi ya kuona hatima yako, lakini hawana uwezo wa kuirudisha, kwa sababu ufalme wao hauwezi kujifitini wenyewe. Na kwa sababu anapoiona ile hatima yako, anaiona ile nyota yako, atakufanyia, atasema basi nitakutengenezea, sijui utapata kazi, wewe nyota yako inang'ara sana, lakini sijui nini wanakufanyia hivi, wanakufanyia au haya, atakutengenezea dawa whatever, atakudanganya, atakutengenezea, atakupa kile ambacho utapata. Lakini chochote ambacho unachokwenda kupokea kwa mganga, kama utakuwa umefanikiwa katika kile ambacho alichokupatia mganga, jua maisha yako wewe ya kiuhalali katika lile kusudi ambalo Mungu amekuita nalo hapa duniani akakuumba kufanya ni kubwa na liko juu ya hicho unachokiona. Kwa hiyo watu wanaokwenda kwa waganga wakafikiri kwamba wamewafanikisha, maisha yao yalikuwa ni ya juu zaidi ya hapo. Kwa hiyo pale wanadanganywa kwa sababu uwezo wa kurudisha hatima hawana. Ila uwezo huo sasa, ngoja hapa tusome, twende kwenye Efeso. Akasema uwezo huo, twende kwenye Efeso sura ile ya kwanza. Uwezo huo wa kurejesha, nimalizie hapo. Uwezo huo wa kurejesha asema anao Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu ndio alihusika katika kutuumba. Wakati wa uumbaji, sio wakati wa kuzaliwa. Wakati wa kuumbwa kwetu Kristo Yesu ndio alihusika. Na yeye ndio ana kila kitu, ama anafahamu kila kitu cha kwako kilichoibiwa, kwa sababu yeye ndio aliyekutengenezea hatima na mpango wa kusudi la kuishi kwako. Akasema yeye ndio ana uwezo wa kurudisha. Na ili basi viweze kurudishwa, ndio narudi pale nilipokuwa nazungumza habari ya ukiri na kuamini ili kupokea haki. Kwamba ili Kristo Yesu aweze kuirudisha sasa hatima yako, inakutaka wewe, sio kwa maombi mengi, katika ile kuwa na uhakika, katika ile imani ya kuhesabiwa haki katika Kristo Yesu, ndipo sasa Kristo anaweza akarudisha. Akarudisha. Sijui kama mnanielewa. Anasema hivi, sura ya kwanza mstari wa 3. Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Kumbe tulibarikiwa katika ulimwengu wa roho kwanza. Ndio ile hatima ambayo ulitoka nayo huko. Kabla hujazaliwa, kila kitu chako kilikuwepo. Kwa hiyo hatuishi ndani ya wokovu kwa maisha ya kubahatisha. Kwamba naingia katika wokovu ili niende nikaombewe na nabii fulani niweze kupokea gari. Kama hukupewa gari sio la kwako, utapokea la majini. Ndio watu wanapewa vitu vya ajabu ajabu huko, alafu wanadanganywa kwamba mtu ni Mungu amefanya. Hapana. Watu wengi sana, hata wengine wamepewa watoto manyoka, wamepewa watoto ambao sio watoto, ni majini. Wameenda kutafuta watoto wakifikiri kwamba anapewa watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna anayeweza kurudisha baraka zako ambazo ulizozipokea katika ulimwengu wa roho. Ndio hizi ninazosema habari zake. Anasema atukuzwe yeye Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Aha. Ndani yake nani? Kristo. Kwa maana kwamba yeye sasa amepewa ule uwezo kwa sababu alisimama kama muumbaji wakati huo akikufanya wewe, akikuumba wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukienda katika mstari ule wa 10 na kumi na ngapi? 17. Anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio, jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo, alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika katika vyote, katika yote. Yeye ndiye amepewa mamlaka ya kuweza kuvirudisha, kwa sababu yeye ndo ana uwezo, ndio alipewa kazi ya kuweza kumponda shetani kichwa. Kwa hiyo chochote kile ambacho shetani alichukua ambacho kinanihusu mimi, whether aliiba katika ulimwengu wa roho, aliiba nikiwa mdogo, vyovyote vile. Kuna vitu, wacha hata nisiseme sasa, nitapotezea muda, nitakuja kusema hata kesho. Kuna vitu vingi huwa vinatendeka katika maisha yetu. Mimi nakumbuka wakati nikiwa mdogo, nikisema tu kwa sehemu ndogo, niliibiwa. Mimi nilizaliwa kuwa mtumishi wa Mungu, lakini sikujua. Na shetani aliiona hiyo tangu mwanzo. Na nafikiri labda niliwekwa katika kiuno cha baba yangu na nikazaliwa na mama ambaye ndio alikuwa amekusudia. Kwa hiyo shetani akaona hapana, huyu lazima tuchukue tu, lazima tumuibe. Nikiwa na miaka 2, mtoto mdogo, tulikuwa tunakaa kule Kenya wakati hizo, Mombasa, mtaa fulani unaitwa Mwembe Tayari, karibu na stendi kuu ya basi. Nikiwa niko huko nje nacheza, twacheza cheza, twacheza, watoto wengine wakakimbia, mimi nikaachwa hapo. Mimi sijui watu walitoka wapi, wakaja wakanibeba, wakaenda na mimi. Naibiwa hivyo. Huyo mama mmoja jirani yetu, rafiki yake mama ndo akasema, si Helena huyu, nimebeba mtoto mdogo wa miaka 2. Akaja nyumbani akamwambia mama, mbona nimemwona Helena amebebwa na watu fulani? Mama akasema, si yuko hapo nje anacheza, kutoka nje hakuna. Mama alikimbia. Walikuwa njia gani hiyo? Haya, akafuata akafuata mpaka Mwembe Tayari. Wale watu walikuwa ni Wakamba wa Kenya huko. Kuingia basi hili, ingia basi hili. Akawakuta wamepanda basi linaenda Kitui huko Ukambani. Nimebebwa, niko huko kwenye gari mdogo. Sasa ukiangalia hiyo incident unaona ni ya kawaida tu, lakini imebeba ujumbe ndani yake katika ulimwengu wa roho juu ya maisha yangu na kusudi la Mungu la kuumbwa kwangu. Kumbe nilikuwa natolewa ili niweze kuibiwa. Nikarudishwa. Nikakuwa nikaingia shule. Nimeenda shule darasa la 4. Mungu alianza kusema na mimi kuhusu utumishi wake tangu nikiwa darasa la 4. Alianza kusema na mimi. Na nikiwa darasa la 4 nikawa nimeingia kwaya, tulikuwa tunaimba darasani, hii kwaya za shuleni hizi. Nikiwa tunaimba, tulikuwa tunaenda State House. Tunasoma Kenya wakati huu. Tunaenda State House Ikulu kwenda kumwimbia Kenyatta, wakati huo ndo alikuwa ni Kenyatta. Tunaenda huko, tukifika alikuwa mama mmoja. Simjui. Tunakaa vile watoto, tulikuwa tunapendwa sana sisi na Kenyatta. Tulikuwa tunaitwa Presidential Choir, kwaya ya kanisa ya shule hiyo. Tukiwa tumekaa pale, mimi ndo nilikuwa na lead. Si solo, si maana soloist, si nini. Tulikuwa wasichana watatu na lead, tunakaa pale mbele. Nitakaa hivi, tumekaa tunaangalia hivi. Nitashangaa tu kitu kimekuja. Nikigeuka hivi, sioni mtu. Na nini hao wenzangu, kwa sababu sisi hatujakupiga na hawajaona mtu. Lile jambo lilianza kama mzaa, likaendelea, likaendelea. Mwisho wa kwisha ikawa akija kila tukienda State House ama tukienda mahali popote ambapo tumeenda kwa ajili ya Kenyatta, nakuja napigwa ngoto. Nikigeuka hivi mwisho nikaanza kuona, nikishapigwa vile nikigeuka hivi naona kama buibui hilo linaishia. Buibui, si mnaelewa mavazi ya Kiislamu? Mabuibui hao wanavaa. Naliona tu leo sasa mimi nahisi kwamba ndio huyo amenipiga ngoto, maana ndio naona anaenda vile, lakini sijui na yuko kwa kule mbali. Sikufahamu hilo mpaka juzi juzi nilikuwa katika utumishi. Ndio na sasa yaliendelea hayo na mengine mengi. Juzi juzi katika utumishi huu ndio Roho Mungu anasema na mimi na anaanza kunikumbusha nilivyoibiwa. Nilikuwa nikasema, sasa kuna vitu vinatokea katika maisha yetu, sisi tunafikiri mambo ya kawaida. Alafu unajikuta unakuwa mkubwa, hakuna kitu kinaendelea katika maisha yako, kumbe kuna mahali fulani kule nyuma vilishaharibika. Alafu sasa unakuwa hujui ufanye nini. Na hata katika maisha yako ya wokovu unaishi maisha ambayo sio ya kumpendeza Mungu. Kwa hiyo hata kile ambacho kingeweza kurudishwa hakiwezi kurudi, kwa sababu vyote vimewekwa chini ya nani? Ya miguu yake Yesu Kristo. Kwa hiyo nikaja nikaona kwamba kumbe mimi nilikuwa nafuatiliwa, nikaambiwa Roho Mungu akaniambia, unafikiri nilikuwa nakupiga ngoto ni mtu? Alikuwa ni jini. Niliogopa. Na nilikuwa naogopa kumwambia mama, kwa sababu nikimwambia mama nitazuiliwa kwenda State House. Na sisi watoto tunataka kwenda State House. Maana tupeleka hotelini kula, hivyo kulikuwa na mambo starehe starehe, raha, mnakwenda kula maybe. Sasa sitaki, najua nikimwambia mama kwamba kuna mtu anakipiga ngoto nitakatazwa nisiende State House. Nikawa sisemi. Ndio akaniambia alikuwa ni jini. Nikasema what? Ndio Akaanza kunielezea. Sasa nasema sitaelezea, yatakuwa yanapoteza muda. Lakini nikaja nikagundua kwamba utumishi wangu ulianza kufuatiliwa. Na ulianza kufuatiliwa tokea huko kwa sababu gani? Ulijaribiwa kuibiwa tangu nikiwa ndani ya tumbo, tangu nikiwa ndani ya kiuno, lakini walishindwa. Kwa hiyo wakaanza kunifuata katika maisha ya kawaida, katika utoto, ili kuiba, ili nikija kufika kwenye hatima. Na maisha yangu mimi yalikuwa ni ya farfara. Hata kusoma kwangu kulikuwa ni kwa farfara. Yaani ninajikuta nilijipima sasa mimi mwenyewe. Nikaona kumbe ndio maana nimepita katika aina hii ya maisha. Lakini kumbe yote hiyo ilikuwa ni zile furugu mechi za hatima yangu kuibiwa. Nilifika mahali nikamwambia shetani, chochote ulichobeba utarudisha. Na utumishi wangu utarudisha. Kila kitu utarudisha. Lakini sasa napata nguvu ya kudai vile ndani ya Kristo. Wakati nikiwa natambua vile vitu vimewekwa chini ya miguu yake Kristo. Sasa mimi ninachotakiwa kufanya, si vimewekwa chini ya miguu yake jamani. Viko hapo chini, mimi natakiwa yeye amevikanyaga hivi. Hili sasa niweze kuvipokea. Napaswa kuanguka chini yake. Napaswa kusujudu chini yake. Napaswa kumuishia yeye. Napaswa kunyenyekea mbele zake. Napaswa kutambua kwamba yeye ndiyo yote katika yote katika maisha yangu. Haijalishi katika aina gani ya maisha naishi sasa hivi. Hiyo inajenga uhakika ndani yangu kwamba pamoja na hali hii bado Yesu Kristo anaweza. Na katika hilo ndipo pale anaanza kurejesha. Anaanza kurejesha. Maana anavyo, anafahamu. Na vile vilivyoibiwa na shetani, wewe huwezi kwenda kuvifuata kule. Ni yeye sasa ndio anavifuata. Na alipokufa akashuka kuzimu, sikiliza, alichukua mateka. Alichukua kila kitu ambacho kilikuwa kinatuhusu kule kuzimu. Kwa hiyo chochote ambacho kipo, ambacho kimeshikiliwa na shetani, ni haki yako wewe kumwamini yeye ili kuweza kupata ile haki yako ndani ya Kristo, kwa kuweka uhakika ndani yako kwamba Kristo anaweza. Kwa sababu gani? Wewe huwezi kwenda kuchukua vile vitu vilivyoko kule vilivyoshikiliwa, lakini yeye anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Yeye anaweza. Na hapo ndipo panapotujengea sasa yale maisha ya amani na utulivu ndani ya Kristo. Ndio sasa nakuja kwenye kile nilichokuwa nasema mwanzo. Watu tumeokoka, lakini maisha, mioyo yetu ina vurugu mechi nyingi sana, mpaka tunajikuta tunatembea katika kutokuamini. Kutokuamini huko kunatokana na ile hali ya kutokuwa na amani ya Kristo ndani. Kwa sababu unapohesabiwa haki, kuna vitu vinahesabiwa ndani yako. Biblia inasema kwamba amani ya Kristo lazima itawale ndani yetu. Hiyo utake usitake, ukiwa ndani ya wokovu amani yake lazima itawale. Sasa amani inatawalaje ndani yetu? Na inapotawala ndani yetu, yeye anaona. Kwa hiyo maisha yako yanakuwa swali katika utulivu. Ndio pale nikasema kwamba hata kama kuna mawingu ya namna gani na matatizo ya namna gani, kwako wewe hautaona kwamba kuna kitu, kwa sababu umejenga uhakika ndani ya Kristo na Kristo anaweza. Yeye amekaa tu pale, ameshikilia na amesimamia mali zako. Anataka wewe upate ufahamu, utie moyo wako ufahamu namna gani ya kuenenda mbele zake ili uweze kupokea kile ambacho ni cha kwako. Yeye anaweza. Na hapa alisema ule utajiri wa utukufu. Utajiri sio dhambi, lakini utajiri wa utukufu ule unatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatoka kwa Mungu ambaye Kristo Yesu ndio amesimama nao. Na tunaupataje? Ni pale tutakapokubali kushuka na kunyenyekea kwake. Tuondoke kwenye kiburi cha kujifanya kwamba tunaweza kuomba. Kuna watu wanafikiri kwamba wanaweza kumdrive Mungu na maombi yao, na ndio nikasema pale mwanzo hatuwezi. Tunahitaji kushuka, twende mbele zake. Utayaona maisha yako yakiishi katika amani, utulivu na ushindi ndani ya Kristo, maana yeye ndiye atakaye kushindia. Amen. Karibu. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord.
Nitasema, nitasema,
Oh, hallelujah.
nitasema,
Yeah, yeah.
ndio, ndio,
Katika kumwamini Kristo Yesu. Kama ndani ya moyo wako unasikia kuna ushindani huo, Bwana anataka afungue hilo fundo ndani yako leo. Unaweza ukatembea ukaja hapa mbele nikaomba pamoja nawe.
Ndiyo Bwana, ndiyo.
Oh, haleluya.
Unaweza ukachukua hatua.
Nitasema
Unaposema na mimi nasikia,
robo shekera baba.
unaponishauri
Yeah. Oh, haleluya.
ninasikia. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
Robo shekera baba.
Hey!
Yeah. Robo shekera bashanda baba. Nasimama kinyume na kila mamlaka yule mwovu adui shetani. Roho za upinzani zinazokamata nafsi ya dada huyu, roho za upinzani zinazokamata moyo wa dada huyu, ninazikamata na kuzishika mateka sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Achilia nafsi hii sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaamuru kila mamlaka ya shetani inayotenda kazi ndani ya nafsi hii kuzuia ufahamu wake kuweza kuelewa, kuzuia ufahamu wake kuweza kusikia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaamuru sasa ikamwachilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naachilia uweza na mamlaka ya kiungu ikapenya na kuingia ndani yake na kusambaratisha kila uharibifu uliofanywa ndani ya nafsi hii, kila uharibifu uliofanywa katika ufahamu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu, ninaukabidhi moyo huu mikononi mwako. Shughulika nao sasa, shughulika nao sasa, tengeneza moyo huu sasa, ukakuishie wewe, ukakujue wewe, ukakutegemee wewe, ukakuamini wewe, na ukasimame pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Ndiyo Bwana, nitasema
Bwana Yesu, namweka wakfu mikononi mwako.
ndiyo, ndiyo Bwana,
Asante Yesu, mfunika kwa damu yako takatifu.
oh, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, nitasema, nitasema ndiyo, hakika ni Bwana.
Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mama huyu. Naachilia uweza wako, nguvu zako na mamlaka yako vikatende kazi ndani yake sasa, na kubomoa kila uharibifu, kubomoa kila ukuta, kila ukuta uliojengwa ndani yake, kuzuia nafsi hii isikuishie wewe, nafsi hii isikusogelee, kuzuia moyo wake usikuishie wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nafunga mamlaka kuzimu inayotenda kazi ndani yake na kuiamuru sasa ikatokomee kuzimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu, naomba fungua fahamu zake sasa, ondoa ile struggle iliyoko ndani ya maisha yake. Bwana Yesu, naomba ukamsimamishe, naomba ukamsimamishe katika wokovu, mpe kutambua maana halisi ya wokovu. Neema yako ikamtoshe, neema yako ikamtoshe, neema yako ikamtoshe, neema yako ikamtoshe katika maisha yake Bwana, Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana Yesu, kutana na maisha yake sasa. Kutana na haja za moyo wake sasa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na achilia ile nguvu ya uponyaji, nguvu ya ukombozi, nguvu ya baraka, nguvu ya ushindi ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Bwana Yesu. Namweka wakfu mikononi mwako. Nikiachilia uweza wako sasa ukakamilike kutenda kazi ndani yake. Namfunika kwa damu yako takatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Yesu. Asante Mfalme. Haleluya. Karabashantarabasi. Ribose kerabashantarabasi. Katika jina la Yesu.
Yeah, yeah, yeah. Yes, Lord. Yeah. Yeah. Ah. Ndio Bwana. Hey. Ndio Bwana. Nitasema hakika ndio Bwana. Yeah. Ndio Bwana. Nitasema ndio Bwana. Ndio Bwana. Oh, nitasema ndio. Ndio Bwana. Yeah, yeah, yeah. Ndio Bwana. Ndio. Asante Bwana. Ndio Bwana. Yeah. Hallelujah. Nitasema. Hakika wewe ni mponyaji. Ndio Bwana. Yeah. Oh. Ndio Bwana. Nitasema. Najua hakuna mwingine tu. Yeah. Hallelujah. Yakorabosikoribandoriboshakandabo. Hata kama wanikatae, ndio. Yeah.
Haleluya. Mungu uliye mtakatifu uishie milele, watoto wako tumekaa katika hema yako tangu tulipoanza hata saa hii tunapofika mwisho. Tumekuona ukisema nasi, umetufundisha na kutufunulia yale yaliyotoka katika madhabahu yako. Umesema na nafsi zetu kwa sura na kwa jinsi nyingine. Roho Mtakatifu, asante kwa jinsi ambavyo umeweza kutenda na kutembea katikati yetu. Tunajiweka wakfu mikononi mwako tena saa hii, katika yale Bwana uliosema nasi yakatende kazi ndani ya maisha yetu, nasi Baba tukayatendee kazi pia neno lako ambalo Bwana umesema nasi, ili tukaweze kuuona wema wako katika maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo nakabidhi kila nafsi iliyohudhuria mahali hapa siku ya leo, na iweka wakfu mikononi mwako. Naomba Roho Mtakatifu kahusike na nafsi hizi usiku wa leo, ukiendelea kutengeneza, ukiendelea kuwatendea kwa utukufu wako, ukiwatembelea katika maisha yao usiku wa leo na hata kuendelea. Tunajiweka wakfu mikononi mwako. Neema yako ikatoshe ninapokabidhi kipindi hiki sasa kwa mchungaji ambaye Bwana ameweza kunipa ruhusa ya kusimama katika madhabahu hii. Nimeweza kufanya na kunena yale ambayo Bwana uliniruhusu katika siku ya leo, Nami Baba, mengine nayaacha mikononi mwako, wewe uliye mtendaji mkuu, ukaweze kututendea. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, maisha yetu yakabadilike, utukufu wako kaendelee kuonekana katika maisha yetu, na hata watakaotuona Bwana wakaseme yuko Mungu anayestahili kuabudiwa, ambaye ni wewe Jehova uliyeumba mbingu na nchi. Basi saa hii na wakati huu najiweka wakfu mikononi mwako ninapoachilia madhabahu hii, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, na kanisa tuseme amen.
Amen.
Mungu awabariki.